Katibu wa NEC Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi CCM, Kenani Kihongosi amewataka vijana nchini kutokubali kushawishiwa kujiingiza kwenye vurugu na matendo yanayoweza kuhatarisha amani ya nchi, akisema wanaochochea machafuko huwa na nafasi ya kukimbilia nje ya nchi, tofauti na vijana wanaobaki kukumbana na madhara yake. Kihongosi ametoa kauli hiyo Machi 11, 2026 wakati akihutubia mkutano wa hadhara Buchosa katika mkoa wa Mwanza, ambako aliendelea kusisitiza umuhimu wa kulinda utulivu kama msingi wa maendeleo ya taifa. Amesema baadhi ya watu wamekuwa wakiwahamasisha vijana kufanya vurugu na maandamano, lakini wao wenyewe wana njia za kukimbilia nje ya nchi endapo machafuko yatatokea, huku vijana wanaoshawishiwa wakibaki kuumia. Msikilize hapa Kihongosi akizungumza. Dondosha maoni yako. Hii ni VOT Media, tumechangamka.
Lindeni hapa Buchosa, hapa ndio kwenu. Msije mkaingia kwenye dhambi ya kuharibu taifa lenu. Amani ikipotea, wale waliohamasisha wana pasipoti za kukimbia nje ya nchi, wewe unayo? Wiki iliyopita nimeenda Kigoma. Nimeenda Kigoma, nimekuta kuna kambi za wakimbizi. Watu wana maisha magumu, watoto wana utapiamlo, wanawake wamekonda ni mifupa mitupu na wanaume. Kwa nini wamekimbilia Tanzania? Wametoka Burundi, Rwanda na Kongo, wamekimbia vita. Wewe unashawishiwa ufanye vurugu hapa, utakimbilia nchi gani wewe? Na wanaowajaza upepo wanawaambieni vijana hapa, wewe ni kamanda, komaa. Hujaenda hata mafunzo ya mgambo na wewe unaona ni kamanda, ole wako. Wewe ukijiangalia unaona ni kamanda kweli? Mwangalie huyo kamanda yupo hapa. Tuache mikumbo, tuache mambo yasiyofaa. Na wanawaambia wengine, amesema mbunge hapa, walichana bango, wanawaambia bodaboda andamaneni, vijana andamaneni. Sikilizeni, niwaambie au niache? Au mmechoka? Wangapi mnasema niseme? Kwa sababu ukweli hauna rangi ngapi? Kataeni vurugu na maandamano. Vijana wanaojitambua wanaandamana kutafuta pesa, sio kufanya fujo. Tafuta nini? Pesa. Utunze mke, utunze mchumba na wewe. Anakuja mtu mzima hapa, ana ndevu, anakwambia kijana, wewe ni kamanda, umeona, chukua petroli, choma, andamana, pambana. Shauri yako ndugu yangu. Andamana kutafuta pesa, andamana kulima, andamana kufuga, fanya biashara. Hayo ndio maandamano mazuri sana hapa duniani. Unaandamana, unatoka Nyehunge, unatembea kwa mguu mpaka Sengerema, una akili nzuri wewe? Unazurura tu, hey, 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 ukombozi, hey, hey. Unafika kule hamna hela, unarudi nyumbani unanuka jasho. Mama anakupokea kwapa zinavuja jasho kali, anakuuliza baba, ulikuwa wapi? Mke wangu nilikuwa naandamana. Tunakula nini? Mnakula maandamano humo ndani. Maandamano ni kupoteza muda, ni kuchezea muda, ni kuharibu kesho yako na familia yako. Tusikubali kutumika vibaya. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa letu. Wazee wetu, mmemsikia hapa mzee aliyepigana vita ya Kagera, amesema walienda vitani, wameenda kupigania nchi ili nchi iwe salama. Sasa niwaulize, nchi hii ni salama au sio salama? Waliopigania ni babu zetu. Leo sisi tunataka tuichome nchi yetu kwa mikono yetu. Hiyo ni akili au matope? Watu wamemtoa mkoloni, sisi tunataka tuharibu taifa hili, alafu tunaona ni mashujaa. Niwaambie hapa, madhara ya vita na vurugu huwezi ukayakimbia. Ikitokea nchi imeharibika, tutaumia hapa wote, hakuna mshindi. Watoto wadogo ni wa kwanza kuathirika, hawana pa kwenda hawa. Wazee wenu hao hawana pa kwenda. Mama zenu na wanawake ndio watabaki, wataumia hapa hapa. Wewe kijana ukikimbia sana utaishia hapo Sengerema, hata daraja la Magufuli hautavuka. Na wewe ndio uliyeharibu nchi yako. Lindeni taifa lenu, lindeni ardhi yenu ya Buchosa. Huu ndio urithi pekee Mungu aliyowaachia watu wa Buchosa, msiharibu hapa. Leo ukichoma kituo cha afya, unaiambia serikali hela ambayo ilibidi kuwekee lami ikakarabati kituo cha nini cha afya ambacho kilijengwa umekiharibu.
Na lingine hapa kuna jambo la aibu, sema jambo la aibu.